Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, kuna wanawake ambao wana muonekano mzuri sana, na hao wanawake tulitazamia na kutegemea kuwa hao ndio watawahi kuolewa na hao ndio ambao wanastahili kuolewa kwa sababu ya ule muonekano wa kuvutia. Lakini matokeo yake wanawake ambao hawana muonekano mzuri, wanawake ambao hawavutii, ndio ambao watu wengi wanavutiwa sana kuoa. Kwa hiyo unakuta mwanamke mwingine ukimwangalia hana muonekano mzuri, lakini unakuta wanaume wengi sana wanamkimbilia huyo dada, wanaume wengi sana wanatamani huyo dada wamuoe au mweke ndani. Lakini yule mwanamke ambaye ana muonekano mzuri anavutia sana, basi inasababisha wanaume wengi sana wasitamani kumuoa. Kwa hiyo unaweza kukuta wanaanzisha mahusiano, baada ya muda mahusiano yanavunjika. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu, je, ni kwa nini mabinti wenye muonekano mzuri wengi hawaolewi? Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo wanawake wengi sana ambao wana muonekano mzuri, wengi huwa wana kiburi, huwa wanajiamini sana, kwa sababu wanaamini kuwa hata mwanaume akimwacha atapata mtu mwingine kwa sababu wao ni wazuri. Kwa hiyo ile hali ya kujiinua ama ile hali ya kuwa na kiburi ndiyo ambayo inasababisha wakose wanaume wa kuwaoa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anavutiwa na mtu mwenye kiburi. Kwa hiyo ukiwa na kiburi hakuna mtu ambaye anavutiwa. Kwa hiyo ukiwa mwanamke una kiburi, mwanaume hawezi kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo kigezo mojawapo ambacho kinasababisha mwanaume avutiwe na mtu ni kwa sababu ya unyenyekevu. Kwa hiyo ukiona umekosa unyenyekevu unakuwa na kiburi. Ile hali ya kuwa na kiburi basi inasababisha mwanamke ashindwe kuolewa. Sababu ya pili ni kutaka wanaume wenye vigezo wanavyotaka wao. Kwa hiyo wanawake wengi wazuri huwa wanataka wanaume ambao wana vigezo kama wao. Kwa hiyo wakati mwingine wanatamani kuwa na mwanaume ambaye ana muonekano, hata akitembea naye watu wengine wanamheshimu. Ile hali ya kuwa na muonekano, unakuta kuna kitu kingine anakosa. Unaweza kukuta anakosa fedha, unaweza kukuta anakosa kujituma katika kazi. Lakini yule mwanaume ambaye hana muonekano mzuri, lakini unakuta anajituma katika kazi. Kwa hiyo unakuta mwanamke hatamani mtu kama yule, lakini anatamani yule mtu ambaye ana muonekano mzuri, ili hata akitembea naye havunji CV yake. Kwa hiyo ile hali ya kutafuta wanaume wa jinsi hiyo, kwa hiyo mwisho wa siku anataka labda awe mwanaume ambaye anachapa kazi na ana muonekano mzuri. Sasa inakuwa ni ngumu sana. Sababu ya tatu ni kujiamini kupita kiasi. Mwanamke mzuri sana huwa anajiamini kupita kiasi, kwa sababu anaamini kwamba hata huyo akinikataa nitapata mtu mwingine, hata huyo akinikataa nitapata mtu mwingine. Kwa hiyo ile hali ya kujiamini kupita kiasi ndiyo ambayo inasababisha wanaume wengi washindwe kumuoa. Kwa hiyo kumbuka kuwa kwenye maisha yako inabidi uwe na mipaka yako. Kwa hiyo jiamini, lakini ishia kwenye mipaka yako, usivuke mipaka yako. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki.